Ndugu zangu wa Kiislamu, inna lilajsadi maradhani, katika miili ya watu kuna maradhi aina mbili, amradhu ljasadiya wa amradhu lqulub. Kuna maradhi ya mwili na kuna maradhi ya nyoyo. Maradhi ya mwili ni kama malaria, cancer, TB, yellow fever wa haluma jarra na mengineyo. Na amradhi alqulub, maradhi ya nyoyo ni tamaa, mfano wake tamaa za kupita kiasi, walkibri na kiburi, walfakhr na ufakhari, washirk na kumshirikisha Allah, waria na ria, kutaka kila kitu unachokifanya watu wakuone na sio makusudio Allah, au sum'a, kutaka kusikika kwa watu na sio kwa kupata radhi za Allah. Na hii mtu atahadhar sana. Hapana mtu yoyote ataka aonekane mbaya wala kusikika vibaya, lakini nia yake iwe kila la kheri analofanya kwa sababu ya Allah, hasa hasa amali ambazo unaonekana na watu kama kusali, mara nyingine inabidi usaidie mbele za watu, iwe nia yako kwa sababu ya Allah. Ikiwa unasali sio kwa sababu ni salihina, ikiwa unasalisha sio kwa sababu ni hafidh qari, ikiwa unatoa sadaka sio kwa sababu ya kuwa wambe mkarimu, lakini kuwashajiisha wengine kwa mbele za watu, na vile vile kutaka radhi Allah na mengi mengineyo, mengi mengineyo. Lakini leo tutachagua moja katika amradhi alqulub, katika maradhi ya nyoyo, kama alivyosema Imamu al-Ghazali radhiyallahu anhu, alhasad min al-amradhi alqulub. Amesema husda ni katika maradhi ya nyoyo mabaya sana, mabaya sana. Na Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kwa bahati mbaya sana, anasema ma khalat nafsu min alhasad wa ma khalat jasad min alkhad. Hapana, hapana nyoyo yoyote, mtu yoyote aliepukika na mtihani wa kuwa na hasad. Mtu yoyote, awe alim, awe mwanafunzi, awe tajiri, awe maskini,